Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'una alkiram wal mutaallimun bil lughati alarabiyya. Karibuni tena kwa mara nyingine ndugu wanafunzi, wasikilizaji na watazamaji, na wale wote wapenzi wanaotaka kujifunza lugha ya Kiarabu, na tunaenda kidogo kidogo, hatua kwa hatua, ili kila mmoja aweze kufahamu na kutambua nini au hatua gani akitaka kujifunza lugha ya Kiarabu atakiwa aifuate. Tunaingia katika liqaa yetu au kikao chetu cha tatu, kwamba katika kujifunza lugha ya Kiarabu leo tutaingia katika vitu muhimu vya lugha ya Kiarabu ambavyo vinaitwa dhamiri, adhamairu, dhamiri au nafsi. Nafsi ambazo ziko katika umoja, wingi na uwili. Yaani kuna nafsi ambayo itazungumzia mtu mmoja, nafsi ambayo itazungumzia watu wawili na nafsi ambayo itazungumzia watu wengi. Utofauti wa lugha ya Kiarabu pamoja na lugha nyingine, lugha ya Kiarabu imetenganisha au imepambanua kila dhamiri ina mtu wake au ina walengwa wake, tofauti na kule kwenye lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza. Unaweza kukuta dhamiri moja basi wakawatumia watu wote, wanaume na wanawake. Katika lugha ya Kiarabu nafsi ya kwanza au dhamiri ya kwanza ndio ambayo itatumiwa na wanaume na wanawake. Kwanza kabisa tujue ma huwa dhamair, dhamiri ni nini? Katika lugha ya Kiarabu akisema adhamair au adhamir anakusudia nini? Adhamir huwa ma yadullu ala almutakallimi au almukhatabi au alghaibi. Dhamiri inafahamisha nafsi tatu. Dhamiri ni ile ambayo inafahamisha nafsi ya kwanza ambaye ni mwenye kuzungumza, na nafsi ya pili ambaye ni mwenye kusemeshwa, mwenye kuzungumzishwa, na nafsi ya tatu ambaye ni mwenye kuzungumziwa, hayupo. Kwa hiyo hii ndio maana ya dhamiri, na vigawanyo vyake ndio hivi vitatu. Kwa kama dhamiri inazungumzia vitu vitatu, nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu, na vigawanyo vyake basi vitakuwa ni vitatu. Wa aqsamuhu thalathatun, adh-dhamiru almutakallim, adh-dhamiru almukhatab, wadh-dhamiru alghaibu. Dhamiri nafsi ya mtu ambaye anazungumza yeye mwenyewe, na nafsi ya mtu ambaye anazungumzishwa, au na nafsi ya tatu ambayo ni mtu anayezungumziwa, hayupo, au anaweza kawa hayupo lakini tunaassume au tunajalia kwamba hayupo. Na dhamiri hizo zipo 12. Dhamiri ya nafsi ya kwanza ziko mbili, ambayo ni ana wa nahnu. Ana ni dhamiri ambayo anazungumza mtu mmoja, sawa sawa awe mwanamume au awe mwanamke. Na nahnu ni dhamiri ambayo wanazungumza watu wengi, sawa sawa anazungumza kwa kuitukuza nafsi au anasema kwa niaba ya wenzake, au wanazungumza wote kwa pamoja wakasema nahnu. Kwa hiyo dhamiri hii haibagui wanaume au wanawake. Ana, mwanamke anaweza akasema ana, na mwanamume vile vile anaweza akasema ana, akikusudia mimi. Na nahnu, dhamiri ya watu wengi, tunaweza tukasema sisi kama ni wanaume, na wanawake vile vile nao wakasema sisi, au kama ni mchanganyiko wanaume pamoja na wanawake. Ama dhamiri almukhatab, dhamiri ambayo tunasema ni nafsi ya pili, yule ambaye tunamsemesha. Kama ni mmoja mwanamume tunasema anta, na kama ni mwanamke tunasema anti, wewe. Kama ni wawili tunasema antuma, antuma, nyinyi wawili, bila kubagua, bila kuweka jenda kwamba jinsia, kwamba huyu ni mwanamume au ni wanaume au wanawake. Madhali ni wawili tunasema antuma. Antuma Muhammadani wa antuma Khadijatani. Na tukiwa wengi Wakiwa wengi wanaume tunasema antum, antum rijalun, antum tullabun, nyinyi wanaume, nyinyi wanafunzi, antum. Ama kwa wanawake tunasema antunna, antunna, nyinyi wanawake wengi. Lakini kwa ile heshima, kama wakikutana wanaume na wanawake tukawa tunawasemesha, tunatumia dhamiri ya kiume antum, wakiwachanganya wote wanaume na wanawake. Ama wakiwa tofauti wanawake wanaume tutasema antum na wanawake tutasema antunna. Mfano wake katika dhamiri zote hizo tutakuja kuiona mwishoni. Ama nafsi ya tatu tunasema wale ambao tunawazungumzia sasa. Kuna huwa, mwanamume huyo mmoja hayupo, hiya, mwanamke mmoja hayupo, huma wawili, haijalishi wawe wanaume au wanawake. Huma tunasema huma talibani wa huma talibatani, hawapo wote tunawasemesha. Hao ni wanaume, ni wanafunzi wawili wa kiume na hao ni wanafunzi wawili wa kike. Lakini wakiwa wengi tunasema hum, hao, wahunna, hao wanawake, hum, hao wanaume, na hunna, hao wanawake. Na hapa vile vile wakiwa mchanganyiko wanaume na wanawake tunatumia dhamiri ya kiume. Kama ukiangalia katika Qur'ani, dhamiri nyingi zimetumika kwa jumla kwamba ni wanaume pamoja na wanawake. Na kama Mwenyezi Mungu akikusudia wanawake watupu, basi atatenganisha kuwazungumzia hao wanawake kwa dhamiri za kike. Ama wakiwa ni wanaume basi watazungumzia wanaume. Kama inawahusu wote wanaume na wanawake atazungumza tofauti. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Hapa amekusudia wanaume na wanawake, kila mmoja ana habari zake. Lakini akikusudia wanawake watupu atazungumzia kwa wanawake watupu. Akizungumzia kwa jamu wote, wote atazungumza kwa dhamiri ya kiume. Ya ayyuhalladhina amanu, hapa anakusudia wote, wanaume, wanawake, lazima atazumia katika dhamiri za kiume. Wapenzi wasikilizaji na wajifunzaji, katika somo letu hili la lugha ya Kiarabu lazima twende kidogo kidogo ili tuweze kufahamiana. Kwa leo tuishilie hapa katika darasa letu hili la dhamiri. Tumezifahamu kwamba nini maana ya dhamiri na tukajua vile vile aina zake, kwamba dhamiri ni ile ambayo inasimama badala ya jina na inazungumzia vitu vitatu. Dhamiri ya mwenye kusema mwenyewe au mwenye kusemeshwa na mtu ambaye anazungumziwa hayupo. Tukija katika darasa jingine tutaona sasa mifano yake katika dhamiri zote hizo. Niwatakie kila la kheri katika kujifunza na Allah atufungulie tuweze kufahamu lugha ya Kiarabu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.